Mimi naitwa Patrick Masagati, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Hapa tupo kwa ajili ya, kama mnavyojua, sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni daraja baina ya serikali na wafanyabiashara. Kama mnavyofahamu, sisi kazi yetu ni kuchukua changamoto dhidi ya wafanyabiashara kuwakilisha serikalini. Na hapa tupo kwa ajili ya kuzungumzia zile ambazo zilikuwa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine, zimeshughulikiwa kwa asilimia kadhaa na zingine zimetutuliwa, zimepata ufumbuzi wa moja kwa moja. Ndugu waandishi wa habari, hapa tunazungumzia mambo yaliyotekelezwa kwenye sekta ya kodi katika utawala huu wa awamu ya sita unaoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. La kwanza ni kama mnavyofahamu, kabla ya serikali ya awamu ya sita kulikuwa na misukosuko mikubwa sana, misukosuko mikubwa baina ya serikali na wafanyabiashara, ukizingatia hasa katika mpaka ilifikia hatua za kuangalia kuzuia akaunti zao kwa maana ya kuchukua fedha na kadhalika, na hata maduka mbalimbali pia yalifungwa kwa ajili ya maduka ambayo yanabadilisha fedha kwa maana ya bureau change. Lakini ilipoingia serikali ya awamu ya sita tumeona imetoa unafuu sana kwa wafanyabiashara, ambako imeleta utulivu na amani na wafanyabiashara wanafanya shughuli zao katika hali ya kawaida. Lakini moja ya changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza, mojawapo ilikuwa ni swala la VAT. VAT, sifa ya kuingia VAT ilikuwa ni shilingi milioni 100, yani kwa maana ya mauzo ghafi. Lakini tumekuwa tukizungumza sisi baina ya sisi kwa maana ya jumuiya na serikali kuieleza namna inavyoathiri shughuli za biashara, na tumekuwa tulipendekeza sisi kama jumuiya kwamba VAT ianzie bilioni 1, kwa sababu bilioni tukizungumzia milioni 100 ilikuwa ni mauzo machache sana, na hii ikiendelea kuwepo kwa namna hiyo inaleta sintofahamu kwa wafanyabiashara na kuminya ushindani wa biashara baina ya sisi kama Tanzania na mataifa yanayotuzunguka. Sasa serikali ilitusikia kwa sehemu na ilikubaliana na sisi, lakini kwa mwanzo ilianza na kiwango cha milioni 200. Kwa hiyo kwa hivyo tunashukuru serikali kuangalia hiyo angalau hata kuongeza kwa milioni 100 nyingine na kuwa milioni 200 si jambo dogo, na tunahakika kwamba na mwisho wa siku tutakwenda kwa namna hiyo. Tunaipongeza serikali kwa namna ilivyofanya na namna ilivyoongeza. Kwa kadri tutakavyokwenda tunahakika kwamba tutafika mbele. Lakini pia kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, kulikuwa na shida kubwa sana katika uagizaji wa vitenge. Uagizaji wa vitenge kulikuwa na kodi kubwa, yani kwa container moja futi 40 kodi yake ilikuwa inalipwa karibia takribani milioni 248. Jambo ambalo lilisababisha wafanyabiashara wa vitenge kuhamia nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta unafuu. Kwa hiyo kwa sababu ya mazungumzo baina ya serikali na sisi kwa maana ya jumuiya, serikali ilisikia kilio cha wafanyabiashara na ikapunguza kodi na kufikia milioni 92. Kwa kweli huu ni msaada mkubwa sana kwa wafanyabiashara wa vitenge, lakini pia kuongeza tija katika ukusanyaji wa kodi kwa maana ya serikali. La tatu ni kuondolewa kwa faini ya kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, sisi tuna deal na tunafanya biashara, lakini tunapaswa kuandika risiti, na risiti tunaandika kwa kutumia mashine za EFD, na kutokana na hitilafu mbalimbali kumekuwa na makosa yakiwa yanatokea mara kwa mara, wakati baadhi ya wafanyabiashara aidha kuandika chini wakati mwingine kwa kimakosa, lakini vile vile kuandika juu kimakosa. Lakini ukibainika kwamba ulipokuwa ukibainika kwamba umeandika risiti kimakosa, Ama kwa namna yoyote una tatizo ambalo linahusiana na uandishi wa risiti ya EFD, faini yake ilikuwa ni milioni 4.5, yani milioni 4 na laki tano. Lakini kadri tulivyoendelea kuzungumza na serikali kuangalia hasa tukitaka tija ya biashara iongezeke, lakini tukiangalia pia faini ambayo haikuwa ina maana sawa sawa, tulishauri serikali kuondoa ama kupunguza kwenye maeneo hayo, na serikali ilikubali, ilisikiliza jumuiya ya wafanyabiashara na ikapunguza kutoka milioni 4 na laki tano, kutoka milioni 4 na laki tano mpaka milioni 1 na laki tano. Na hiyo pia tunasema bado faini ni kubwa, lakini tuna haja ya kupongeza serikali kwa kuchukua hatua hiyo, kwa sababu usipopongeza kwa kidogo, hata kikubwa vile vile unaweza usipongeze. Kwa hiyo tunaona bado hayo ni manufaa ambayo tunaendelea kuyapata kama wafanyabiashara, na bado tunaendelea kufanya mazungumzo ya siku hadi siku, na mwisho wa siku tutakuja kufika kwenye eneo sawa sawa. Ingine ni kuhusu kushushwa kwa kama mnavyofahamu kumekuwa na malalamiko makubwa sana juu ya ushuru wa huduma, yani service levy. Service levy imekuwa ni tatizo sana na mzigo mkubwa sana kwa wafanyabiashara, kwa sababu inatoza katika mauzo ghafi bila kuzingatia matumizi ya ndani kwa maana ya mfanyabiashara. Kwa hiyo haiangalii ulipata faida, haiangalii hukupata faida. Inachoangalia ni mauzo ulifanya kwa kiasi gani. Kwa hiyo ukiangalia katika hali ya kawaida sisi tumekuwa tukisisitiza serikali kuondoa hiyo kodi, kwa sababu katika tafasiri ya kawaida tunaona ni kama imewekwa tu, lakini haikuzingatia utaratibu wa wafanyabiashara, na jambo ambalo sasa serikali imelisikia toka tumeanza kufanya mazungumzo nao miaka kadhaa iliyopita. Lakini awamu ya sita walikubali kushusha kutoka kwenye 0.3% ya mauzo na kwenda 0.25, ambao kimsingi tunaona pia ni mafanikio makubwa ambayo tunaweza kusema kama nilivyotangulia kusema kwamba usipotoa shukurani kwa kidogo na hata kikubwa hutaweza. Kwa hiyo bado tumeona tija iliyoletwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo lingine ni kushushwa kwa ada ya hotel levy. Hotel levy pia kwa maana wawekezaji katika mahotel wamekuwa na kilio kikubwa sana dhidi ya ushuru huu ambayo ilikuwa ukitozwa 10% ya kile ulichouza, kwa maana kama chumba umeuza shilingi 100,000 utatozwa shilingi 10% ya 100,000. Lakini kwa kadri tulivyoanza kuzungumza, kwa kadri ambavyo tulianza kuzungumza na serikali, na serikali ilitusikia na ilikubaliana na sisi, na kimsingi sisi kabla ya serikali kushusha ilikuwa ni kwamba tunaomba hotel levy kuondolewa kwa sababu kodi zingine zinalipwa kama kawaida, lakini serikali ilitusikia, badala ya kuondoa hiyo ikashusha kutoka 10% na sasa inatozwa ni 3%. Na hayo pia ni manufaa yatokanayo na serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. La lingine ni kupunguzwa kwa faini na lingine ni kupunguza utitili wa kodi. Kimsingi sisi kama wafanyabiashara tumekuwa na uteteri mkubwa sana wa kodi, yaani uteteri mwingi wa kodi umekuwepo juu ya biashara zetu, ukizingatia zile leseni zinalipwa, mapato na kadhalika. Lakini kama nilivyotangulia kuzungumza ni kwamba sisi kazi yetu kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, licha ya kuwa wafanyabiashara, lakini tunao wajibu wa kuwaunganisha wafanyabiashara na serikali. Kwa hiyo tumewawasilisha, tumekuwa tukialilia hayo, na kimsingi katika hali ya kawaida serikali imetusikia na imepunguza kwa kiwango kikubwa. Bado haijafikia kwenye tija ambayo tunazungumzia, lakini kimsingi tunasema imepunguza utitili wa kodi, na sasa wafanyabiashara kimsingi wanafanya biashara kwa utulivu na amani kama tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Na hayo yalikuwa ni ya kikodi, lakini pia kuna mambo ya kisera.
Kuna mambo ya kisera ambayo kimsingi tunashukuru sana. Kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na malalamiko makubwa sana dhidi ya wafanyabiashara na serikali, hasa wafanyabiashara wa kigeni kuingia nchini na kufanya biashara kiholela, jambo ambalo kimsingi sisi tumekuwa tukiona linachukua nafasi za wafanyabiashara wenzetu, aidha wadogo na hata wakubwa vile vile, kwa sababu wanakotoka hatujui wanatoka kwa namna gani. Wakifika hapa wanafanya biashara ambazo sisi tunaweza kuzifanya, biashara ndogo kabisa za kuuza rejareja. Lakini malalamiko ya jumuiya ya wafanyabiashara, kwa maana kupitia kwa wafanyabiashara, yalifika kwenye serikali na serikali ilikubali kama hili ni tatizo. Na hii tunaona mafanikio yaliyotokana na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia kwamba imetunga sheria thabiti inayoweza kuongoza eneo hilo la biashara ya wageni wasio wazawa. Kwa hiyo hapo tunamshukuru sana kwamba wafanyabiashara watafanya kazi kwa kuzingatia misingi ya sheria na kulipa kodi, lakini bila kuingiliwa na wageni ambao kimsingi tunaona wakati fulani huwa wanafanya shughuli zao bila kufuata hizo sheria. La pili na mwisho katika sera ni kuundwa kwa tume ya Rais ya uboreshaji wa mapato. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba aliona jambo hili kupitia malalamiko ya jumuiya ya wafanyabiashara juu ya jumuiya ya wafanyabiashara na akakubaliana na sisi kwamba kuna haja ya kufanya reforms kwenye kodi. Kwa hiyo ameunda tume ya marekebisho ya kodi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Sefuye, kwa hiyo ambaye ni mwenyekiti. Kwa hivyo tunaamini kwamba tume hii itafanya kazi yake kwa uweledi na kupata matokeo chanya kwa namna moja ama nyingine, tuwasaidie walipa kodi wa nchi hii na wafanya biashara kwa ujumla. Asante. Lakini tuna pamoja na hayo mazuri ambayo tumeyasikia, lakini pamoja na hayo mazuri ambayo tumepongeza kwa kweli kutokana na serikali ya awamu ya sita, lakini tunayo machache kama matatu ya kuzungumza kwamba hayo yamefanyika, lakini si kwa kiwango ambacho tulitarajia, lakini kwa sababu yamefanyika hata kwa uchache, lakini ni bora tukapongeza, lakini vile vile tukaongeza maoni ili kusudi ili iweze kuleta tija katika biashara. La kwanza ni VAT. VAT, serikali imeitika na imekubaliana na sisi kwamba ukilinganisha na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zinatuzunguka, sisi Tanzania tulikuwa juu sana. Yaani, tuko juu sana. Lakini licha ya kuhitaji kupunguzwa VAT kutoka asilimia 18 mpaka at least asilimia 16 ama 11 ama single digit, itakuwa ni jambo jema sana ambalo litaongeza tija, litaongeza tija katika biashara, lakini pia litaongeza ushindani miongoni mwa nchi ya kwetu na nchi zinazotuzunguka. Hiyo moja. Lakini hiyo B yake ni kuongeza makusanyo, yani kuongeza kuongeza kutoka milioni 200 ya sasa ambayo unapashwa mfanyabiashara unapashwa kusajiliwa kama mtu wa VAT, kusajiliwa kwenye VAT, iongezwe sasa mpaka bilioni 1 angalau, inaweza kusaidia na kuongeza tija katika biashara, kwa sababu mauzo ya milioni 200 ni mauzo machache sana ambayo kimsingi kuna mtu anaweza kuyafanya siku moja na faida yake inaweza kuwa ni kidogo sana, na ukisema unamsajili katika VAT ni kuongeza pengine changamoto katika biashara kiasi kwamba mwisho wa siku anaweza asishindane, asiweke wigo mzuri wa ushindani katika biashara. La pili ni service levy. Service levy kama tulivyozungumza hapo mwisho imekuwa ni janga kubwa sana kwa wafanyabiashara. Licha ya kwamba serikali imesikia, imepunguza 0.5 kutoka 0.3, imetoa 0.03 amini 5 na sasa ni 0.25. Tunaishukuru sana na tunaipongeza kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaipongeza sana. Lakini dhima Na maombi ya jumuiya ya wafanyabiashara kupitia Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni kuondolewa kwa tozo hii, kwa sababu tozo hii kimsingi tunaona ni kama imewekwa, lakini imewekwa katika mazingira ya kutaka kuwaumiza wafanyabiashara kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu gharama zote za uendeshaji wa biashara zinalipwa kwa mitizamo mingine tofauti na service levy. Kwa hiyo tunaona service levy imekuja kimtizamo fulani, alafu kibaya zaidi service levy haizingatii kwamba ulipata faida ama ulipata hasara. Kwa hiyo wewe ukiuza chochote utabidi kutozwa ushuru wa 0.25 kwa sasa, jambo ambalo sisi tunaona kama halina tija, na serikali iangalie kwa kuwa imeanza kupunguza na imefikia 0.25, basi mwisho wa siku iondoe kabisa ushuru huu ili kusudi ilete tupate tija kubwa katika biashara na katika ukusanyaji wa mapato hapa nchini. Ya tatu na ya mwisho ni wafanyabiashara kwa ujumla wake kuhitaji matokeo yatakayotokana na tume iliyoundwa ya maboresho ya kodi na Mheshimiwa Rais. Tume hii sasa ina muda toka imeundwa na kimsingi iko kimya, lakini tunajua itakuja, na kiukweli, na kwa sababu inachukua muda, tuna hakika kwamba inafanya utafiti wa kutosha, na itakapokuja itakuja na unafuu na ahueni kubwa kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba tume ituaishie matokeo ili tujue ni nini tunaanzia na wapi tunaishia. Na baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana waandishi wa habari.